Yanayoweza kuletwa na teknolojia ya akili mnemba, yani AI, baada ya ripoti kuonyesha kuwa takribani asilimia 52 ya kazi zinaweza kubadilishwa na kufanywa na mashine. Hali hii imeibua wasiwasi kuhusu kupoteza nafasi za ajira kwa watu wengi nchini. Akizungumza katika kongamano la kila mwaka la Muungano wa Ukaguzi na Udhibiti wa Mifumo Taarifa mjini Mombasa, Balozi Thigo alibainisha kuwa Wakenya ni miongoni mwa watu wanaotumia muda mwingi zaidi mtandaoni duniani, wakifuatwa na raia wa Chile. Na Balozi Thigo aliwasihi Wakenya kutumia teknolojia ya AI kama nyenzo ya kuboresha kazi zao badala ya kuiona kama tishio.
At 4 hours and 13 minutes every single day. Your closest rival is Chile at 3 hours and 39 minutes. 40% of jobs will be replaced. This is why I get scared and I keep quiet, but Kenya, 52% of your jobs can be automated. Tujue tu mapema. So ile 4 hours and 13 minutes tuanze kupunguza.
It's a valid concern because you think everything will be automated, but it's more of thinking about how to partner with the AI. So it's learning about how does this AI works and how can I help improve the things that I do that AI cannot do, because there are certain decisions that AI, it will still need a human intervention. So how do you make yourself advantageous to the point that you have to be there to essentially either operate the AI or leverage and use it in partnership with what you're doing.